Mr. William Ruto. Nyamwon Arap Ruto, iwendi gaa. You will go home. Usidanganywe na hao wakale hapo ati sijui nini. You will go home. Arap Ruto, you are going home. Na mimi sikufichi, na utaenda na madharau. Ile madharau utaonyeshwa. Wewe endelea kutafuta tu. Si mimi nakuambia mapema na mimi nakusanua, mimi nakusanua. Unajua kusanua. Arap Ruto, let me tell you, my brother. Wale wote walikuwa State House, ni wewe umebaki saa hizi. Wote walitoka. Arap Ruto, chunga sana. Utatoka hiyo State House na madharau ile ijayoonekana. Yaani ile mbaya. Ushasikia, Arap Ruto, hiyo? Amwaun komie. Hiyo State House utatoka next year na madharau. Usidanganywe na hii Wakale ndogo ndogo hii ati wewe sijui wewe unajua mingi, ati Arap Ruto si mjinga, ati wewe kama hakushindwa wakati wa Uhuru, oh saa hii ako state, ako na state machineries. Hiyo ilipitwa na wakati, kaka. Arap Ruto, kabla ile chindet utaende nyumbani, ile madharau utapata, ndugu yangu. Hey, hey. Amwaun were kabisa. Hii Kaplelechindet am Nandi, lakini ochi ni Kaplelechindet am Tugen. Endelea tu, endelea tu. Tunaona goons wanafunga highway, wanaharibu magari za watu, alafu bado wanataka tena kupindua ati hao goons eti ni ya opposition. Mr. President, let me tell you, brother, na mimi nakuonya tu, watu wasidelete hii kitu nasema. Arap Ruto, endelea tu na hii madharau ndogo ndogo hii, my friend. Ile madharau utatolewa hiyo State House na aibu. Shame. Ile aibu utapitia, ndugu yangu. Na Wakale bororietab Kalenjin, siku ile Ruto ataonyesha madharau, nyinyi mtulie, sababu ni yeye mwenyewe anajitafutia. It is not hate speech, it's an advice to my elder brother. Arap Ruto, were, ndugu yangu, endelea tu na hiyo vitu ndogo ndogo hiyo. Ile madharau utapata, ndugu yangu, ukitoka State House. Hakuna mtu atakuhurumia kwa Kalenjin Nation hata moja. Tafuta tu. Nasikia viongozi wengine hapo nini, oh, eti sijui, oh, kama hakushindwa wakati alikuwa deputy president, oh, yeye sijui sahi ni president. My friend, watu washapiga kura, wanangojea tu utoke. Na ile madharau utapata, Arap Ruto. You will be humiliated ever kwa hii dunia. You will be the first president in the world kuonyesha aibu, kuface humiliation, na jamii ya Kalenjin will not be with you. Let me tell you. Endelea tu. Endelea tu kuwa encouraged pale kwa social media. Oh, Doyen, zamani ulikuwa unaitwa Doyen. Nowadays you are not Doyen. Hiyo imetoka. My friend, watu wamenyamaza. Endelea tu. Na bado unaenda pale unasema ati 2027 kila mtu anachaguliwa kulingana na ile kazi amefanya. Hii Bomet hii. Wacha tu, hata sisemi, lakini mimi nakuonya tu. Iko sawa, Ruto? Mimi nakuonya, ndugu yangu. Ile humiliation utapitia kwa hiyo serikali, ile inakuja. Ile aibu utaonyeshwa kwa hiyo serikali inakuja. One day, one day, you are a human being. One day, utakuja kujua kweli ulikuwa unadanganya na washenzi ambao wamekusarau. Endelea tu kufanya tu, endelea tu, endelea kufanya. Wewe ni bingwa saa hii, wewe ni bingwa, wewe ni bingwa saa hizi, sababu uko nayo powers ya serikali. Lakini mimi nakwambia, kama mimi mtu wa Kerio Valley, ndugu yangu, ile humiliation, ile madharau utaonyeshwa 2028. Kwanza sio 2028, immediately, immediately.
2027 siku ile the next president wataswear in namna hii. Project number one ni wewe. I'm telling you the truth. Mi najua, si mi nakwambia. Project number one ni wewe. Sema tu kura iko. Sema tu kura iko Mountain Kenya. Sema kura iko Kisii. Sema kura iko Ukambani. Sema kura iko Waluhya huko. Ho, ho. My friend. Ile yani kama unachukiwa, kama kuna mtu anachukiwa president ni wewe. Na sijui ulifanyia nini Wakenya. Kama huambiwi, wacha mimi nikuambie kama ndugu yako. Unachukiwa na Kenya ndugu yangu. Unachukiwa bro, unachukiwa na Wakenya. Wacha sasa Wakenya. Emurua Dikirr kwanza. Hii Emurua Dikirr. Si unaona niko msituni. Yaani unachukiwa hata na Wakalenjin ndugu yangu. Nakwambia. Nakwambia tu Arap Ruto. Ha. Ha. Ngot kikose Kalenjin were, ikas. Ndugu yangu, you will not escape this. You will not run away from this. Si mtu anashindwangwa. Ndugu yangu. Were chopchingei emet age. Amwaun mapema. Mimi nakwambia mapema sana. Mimi sikufichi, ukishindwa namna hii. Were wechingei bwana. Ya kasit, ya kasit. Kakepanganun komie. Were kakopangan murechu komie, kikopangan komie. Yani ile mbaya sana. Kakepanganin kabisa kaketar. Kimong'u kityo kitit kila pap. Woi, hata usipitie Kasarani. Uzuri ulibadilisha ile sheria that president should not be president kupatiana sword. Na endelea tu, endelea tu, tunaona polisi pale wanatupa tear gas pole pole. Were, were Arap Ruto. Amwaun were kakepanganin komie. Ukishindwa tu ndugu yangu, were wechigei rutoi kidogo. Wechigei rutoito kidogo, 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 itembean sang kidogo. Were kinochigei woi, inochingei woi kidogo, sang yun, yun. Ikose Arap Ruto, inochingei woi, woi, woi kidogo. Amu hii, si Wakalenjin wamekukosea, ni wewe mwenyewe umejikosanisha heshima. Ako ya kasit to weri. Ya kasit. Amwaun komie. Kakepanganin yornyo. Kikepanganin komie. Akiwendi gaa anyun nai. Hiyo ya kusema ati wewe uko na kura ya unajaza hiyo. Nilikuwa na wengine juzi wenye wanakuambia, "Oh, sijui tutajaza kura, oh, sijui." Kumbe wanataka hata uangushwe ndio wa replace kingpinship. Waliona 2032 ni mbali, waangushwe saa hii, wa take over hiyo space kabla. So ujue, ya kasit to weri. Na kama kuna Mkale anasema ukweli, kwane amwoe iman. Arap Ruto kakepanganin. Were pongonchingei, chengchingei mbar olin bo sang, maten Kenya, chengchingei sang olin, olin, olin. Amu next year, the first week, ngot kaketurun kityo, inai ile ya kasit kabisa. Were metinye amani ornyo. Metinye amani kabisa. Ak ipangangei Arap Ruto, ipangangei amu were mamoche lagokuk sutun kemata sijui ne, ne, ne. Were kany kitebi lagokuk ilanyinte melektang'ung mwenyewe. Imete lagocho, metinye lagochu kororon, matinye ng'al cheboiboen. Itinye kwony nekararan kabisa. Matinye ng'al kwonyong'ung kabisa, lakini anyun ii, were cheng'in bichu kabisa komie. Ako cheng'in anyun we, cheng'in. Ako kurasiek anyun ii, kikiturin kabisa, metinye kura akot hata moja. So nai kityo pangangei, pangangei amun komie. Tesyi tai, baratan biik, onotan biik, makiname sijui nini goons. Ati goons siku hizi mtu anaingia pale, anapiga mtu, polisi haiwezi shika. Goons wanaingia highway, wanapancha magari, hakuna mtu anashika. Na kuna apparatus, machine.
Mimi nataka kuongea juu ya ukabila. Ni nani alileta kabila duniani? Mimi nataka mtu mmoja anijibu hapa. Ule alileta dunia kabila ni nani? Ni nani? Ni nani?
Wayahudi.
Mungu. Kwa hivyo kitu yote ililetwa na Mungu ni mbaya ama ni mzuri? Kwa hivyo kwa nini ukabila tena inakuwa ni mbaya?
Yesu tuliambiwa atakuja katika kabila la Juda. Kwa hivyo Mungu pia ako na ukabila. Kwa hivyo ukabila ni po. Wacheni kuharibu kabila za wale wengine. Kama yako ni chafu, enda uoshe. Kama wewe kabila yako ni chafu, usishikanishe na ile ingine. Kwanza ujue sahihi hiyo kabila mnasema inaanza kuwa high tech. High tech ni ya kwamba sahihi si ati Wajaluo, Wakikuyu, Kalenjin, a. Kabila Afrika ni ngapi?
Tatu.
Tatu. Cushite, Nilotes, Bantu. Hizi zingine ni kingdoms. Luo Kingdom, Kikuyu Kingdom, Baluya Kingdom, Kalenjin Kingdom.
Matiang'i Kingdom.
Kwa hivyo kabila ni tatu. Kwa hivyo saa hii siasa, kama wewe unangojea uende upige kura Kikikuyu ama Kijaluo ama Kikalenjin ama Kikamba, wewe umelost. Nyerere alisema katika karne ya 21, wewe bado unaongea ukabila. Hiyo ni staili gani? Karne 21, 21st century now, wewe bado unaongea na ukiwa ukabila, na tumejua, tumesikia ukabila ni poa ama ni aje? Kwa hivyo tujue kabila ni ngapi, kura zitapigwa na kabila ngapi? Nilotes wako pamoja ama ni uongo?
Sio wote.
Wewe Wasomalia wako wapi? Na nani? Na Nilotes Kalenjin na Nilotes Wajaluo, Bantus Wakikuyu, Baluya na nini.
My cousin.
Kwa hivyo saa hii kama hamuna 65% ya kura, hakuna kura mnapata. Na kama huwezi gather 65% na presidential candidate wenyu ana 65%, hakuna kura, hakuna kuwa president. Kwa hivyo margin ya 65%. Ya pili, sitaki kupersonalize mambo ati Ruto ama nini. Mimi nataka kuongea juu ya president na presidency. President amegeuka katiba, hafuati, ama ni uongo? Kwa hivyo tunatakiwa tuletewe clause ya kutoa kurecall the kwa ajili ya kukeuka kati. Mara ngapi amepelekwa kotini, anaambiwa hapa hukufuata katiba, hapa hukufuata. Kwani hizo PhD zake ni gani? PhD mbili na umeshindwa kumaliza corruption.
Amesoma botany. Botany ni matawi.
Kwani hizo PhD ni za kusomea nini?
Miti.
Botany.
Botany maneno ya miti.
Na hajakuja huko kotini kutusaidia juu ya legalization ya marijuana.
Ai!
Kwa
Hawaelewi hiyo.
hivyo sisi hatutaki siasa za pesa nane. Majenzi wanasema wanataka vijana. Ruto hakuwa kijana akiingia, Uhuru hakuwa kijana, wametupeleka aje? Kwa hivyo tujue tunataka one third vijana, one third women, one third men, ama ni aje? Tufanye hiyo mix getheri, ama ni aje? Alafu tena tukuje tujue ya kwamba nyinyi mna complain president amefanya hivi, amefanya hivi. Wacha niwaambie, hapa hakuna president tunachaguanga, tunapigianga mtu kura, lakini yeye anaserve Prince Charles. Anaserve nani? Ama hukuona Prince Charles akija mtaa?
Alikuja Maringo, alikuja, lakini akiwa Ulaya anaweza kuja Maringo ya Ulaya? Hawezi. Yeye ndiye ana title ya Nairobi. Prince Charles, na msiniambie yeye ni King Charles, yeye ni Prince Charles. King ni His Imperial Majesty Haile Selassie the First. He's the only king, King of kings and Lords of. Hao wengine tafakari yao. Ndio ninasema Rasta, tumeambiwa, tulienda kusoma katiba kotini. Mimi nakwambia gava iliruka juu, hapana, soma hiyo katiba, ukisoma hiyo katiba utaharibu kila kitu. Ni wapi hatutasoma katiba? Katiba yetu mpya, katiba yetu mpya ndio haiangaliwi na hao viongozi wetu. Katiba ndio itakuwa manifesto yetu. Ati nini? Katiba yetu ndio itakuwa manifesto yetu. Na katiba pia inakubali ya kwamba tuko mashinani, ward, constituency, watu watengeneze baraza la wananchi, ndio manifesto itoke kwa watu. Hatutaki manifesto ya viongozi tena. 2027 hatutaki kusikia manifesto ya mtu yoyote. Tunataka manifesto ya katiba. Na nikimaliza kusema kwa heri na si kuenda pahali popote. Hapa tunakuja kuishi. Hapa ni Zion. Hapa ndio promised land. Uliona Prince Charles tena akienda kuchukua terere huko hospitali, kansa imemleme. Lakini tukiambiwa kansa dawa yake ni cannabis sativa. Watu wanakufa na kansa, lakini mwambie hebu chemsha mbegu hapo, ufinye mafuta ukunywe, utapona. Hata mambo ya bangi sitaki. Anapiga kiki, anaenda. Kwa hivyo ndio tunasema ya kwamba hubs, na ndio tunaangalia na traditions na culture. Watu na makoti zetu ziwache kutulalia. Mimi niliambia majudges wote wa Kenya wa decolonize their minds. Ama ni aje?